Mpoto, tafadhali karibu sana.
Bandari ni lulu, bandari ni aseti ya taifa. Mheshimiwa Rais, twende kwenye uwekezaji, maana manufaa ni mengi kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais, twende kwenye uwekezaji, maana manufaa ni mengi kwa Watanzania, kwa Watanzania, kwa Watanzania.
Theory ya maisha inasema jambo lolote zuri huwa linaanza kwa ugumu. Jambo lolote gumu huwa linaanza kwa uzuri. Ukiona kuna jambo limetokea ghafla likawa zuri, jua kuna tatizo. Lakini ukiona jambo limeanza kwa kashikashi, limeanza kwa taharuki, limeanza kwa maneno maneno, jua jambo hilo linakwenda kuwa zuri baadaye. Na mifano mizuri tunayo. Mheshimiwa Rais, wakati unaingia madarakani, maneno yalikuwa mengi, oh, mwanamke itakuwaje, ye. Leo Watanzania wote milioni 61,720,000 wanakuamini wewe. Ndiyo utaratibu na ndiyo mifumo ya dunia, ndiyo mifumo ya nchi. Mheshimiwa Rais, bila kupepesa macho, bandari yetu ina changamoto nyingi. Kama nisingetumia msamiati wa changamoto, ningesema bandari yetu ina matatizo mengi ya kiteknolojia. Naomba mnisikilize kwa makini. Mheshimiwa Rais, kuendesha bandari sio jambo dogo, linahitaji uwekezaji na linahitaji misuli ya kutosha. Kwanza Watanzania wajue kwamba hili sio jambo jipya. Sio kwamba ndio linafanyika kwa mara ya kwanza katika ulimwengu wa nchi yetu ya Tanzania. Ingieni kwenye Google, kulikuwa kuna watu wanaitwa TICS. TICS tuliingia nao mikataba kwa miaka 25, wamekaa miaka 22. Sio jambo jipya. Na nataka wajue hatuendi kuuza bandari, hatuuzi bandari. Mheshimiwa Rais, tunakwenda kuwekeza kwenye sehemu ndogo tu ya bandari, tena ya bandari ya Dar es Salaam. Tuna bandari nyingi Tanzania, lakini tunakwenda kuwekeza sehemu ndogo ya bandari yetu ya Tanzania, bandari ya Dar es Salaam. Tunakwenda kuwekeza kwenye gati namba 4 mpaka gati namba 7 tu. Ieleweke, bandari yetu ina gati 12. Gati namba 1, gati namba 0 mpaka namba 3 itabakia kuwa mali yetu. Tutashirikiana nao DP World kama watahitaji hifadhi ndogo sehemu hiyo. Gati namba 8 na gati mpaka 12 inabakia kuwa mali yetu, tutakuwa na mipango nayo baadaye, tutaelezana muda ukifika. Lazima watu waelewe ni sehemu tu ya bandari tunayokwenda kuwekeza. Ngoja nitoe shule Mheshimiwa Rais. Hii kazi nakusaidia ni ndogo sana kwangu hii. Mheshimiwa Rais, kujenga bandari, kuendesha bandari sio kazi rahisi. Nataka niwaambie. Ngoja nichukue hela za waneki hawa kidogo, sijala hela zao siku nyingi hawa. Mheshimiwa Rais, wa Tanzania milioni 61 wote 720,000 wanakuangalia.
Kujenga gati moja, gati moja kujenga unahitaji uwe na bilioni 100. Kulijenga moja bilioni 100 lazima uwe nayo keshi mkononi. Lakini kuwa na mtambo mmoja ule unaitwa SSG na RTG, mtambo mmoja thamani yake ni bilioni 60 mpaka bilioni 70 mmoja. RTG inatakiwa hiyo mitambo 40 kwenye gati moja, na SSG inatakiwa mitambo 20 kwenye gati moja. Sisi katika gati zote 12 tunayo mitambo miwili tu. Kwa nini mwekezaji asije kuweka hela hapa? Lakini Mheshimiwa Rais, tunachokiona pale bandarini sio mapambo. Mkurugenzi amesema hapa kuna meli zaidi ya 30 zinasubiri kuingia. Kabla sijaja nikapiga simu watu wa pale Masaki, wananiambia zimeongezeka, zimekuwa 45 sasa hivi, ambazo ziko kwenye foleni Mheshimiwa Rais. Na meli moja kusubiri ili iweze kushusha mzigo inahitaji ulipie dola 25,000 kwa siku moja. Sisi tuna gati 12, meli 12 ziko pale, zingine zinasubiri, na sisi uwezo wetu ni siku 7 kuweza kupakua meli moja. Nani atakubali kusubiri alipe dola 25,000 asubiri siku 7 na nyingine ziko kwenye foleni? Tumechelewa sana. Piga makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, mwekezaji huyu hatujaibua tu tukapointi, hatujamchukua tu, tumefanya research, tumefanya upembuzi yakinifu, tukaweza kumpata mtu mwenye uwezo na uzoefu, connection na network kubwa. Anaongoza bandari zaidi ya 65 duniani kote, ikiwemo katika bandari za nchi zetu za jirani. Alafu Mheshimiwa Rais, mimi siwezi unafiki, siwezi unafiki kabisa. Hawa majirani zetu wanatumia bandari yetu kwa 3% tu. Hizo nchi jirani tunasema Afrika Mashariki, majirani zetu wanatumia bandari yetu kwa 3% tu. 97% zote wanapeleka Mombasa, Durban, wapi? Kwa nini 97 wasije wakatumia hapa? Kwa sababu hatuna uwezo mkubwa wa kuendesha, tunahitaji mwekezaji kwenye bandari yetu. Na lazima Watanzania wajue, Watanzania naomba mjue kwamba tunaposema TRA imekusanya ushuru wa forodha, pato 40% ya makusanyo yote wanachukua kwenye bandari. Vipi tutakapotanua bandari yetu? Vipi tutakapokuwa na gati zaidi ya moja? Tutakusanya kiasi gani? Uchumi utapanda, ajira zitaongezeka na watu tutakuwa matajiri katika nchi yetu ya Tanzania. Huyu ndio Samia Suluhu Hassan. Naomba mpige makofi mengi sana. Leo mheshimiwa, umemaliza hili jambo, mkurugenzi ameeleza, naamini utaeleza, na mimi nawaambia Watanzania, hatuuzi bandari, tunaweka sehemu tu ya bandari tuliyokuwa nayo.
Mheshimiwa Rais, twende kwenye uwekezaji, maana manufaa ni mengi kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais, twende kwenye uwekezaji, maana manufaa ni mengi kwa Watanzania.
Tuimbe wote wimbo huu, imba mneki, imba.
Mheshimiwa Rais, twende kwenye uwekezaji. Mheshimiwa Rais, twende kwenye uwekezaji, maana manufaa ni mengi kwa Watanzania. Kwa Watanzania, kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais, twende kwenye uwekezaji.
Mwisho, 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 viongozi wa dini, viongozi wa dini, mwekeni kwenye maombi mama huyu, mwekeni kwenye maombi rais huyu. Vita anayopigana sio vita rahisi, ni vita ya kiuchumi, ni vita isiyotumia silaha. Bila maombi yenu, bila msaada wenu, shujaa huyu anahitaji kulindwa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu bariki serikali ya awamu ya 6, Mungu mbariki na mlinde rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, kipenzi cha Watanzania, mama wa taifa. Sema mama wa taifa.
Mama wa taifa.
Sema mama wa taifa.
Mama wa taifa.
Uko mikono salama, Watanzania tuko nyuma yako.
Maana manufaa ni mengi kwa Watanzania.